Mungu yupi anakumiliki? Hapa duniani kila mtu amemilikiwa. Kila mtu amemilikiwa.
Amemiliki.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kila mtu amemilikiwa. Haijalishi ni nani, haijalishi ni mtu gani, kila mtu kuna umiliki huko juu yake. Amemilikiwa. Hakuna mtu ambaye hajamilikiwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hakuna mtu ambaye hajamilikiwa. Hilo ni jambo la kwanza unatakiwa ulijue. Lakini sio hivyo tu. Hapa duniani aidha umilikiwe na shetani au umilikiwe na Yesu. Aidha umilikiwe na shetani au umilikiwe na Yesu. Lakini kila mtu amemilikiwa.
Amina.
Lakini jambo lingine, yule anayekumiliki ndiye mwenye nguvu kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yule anayekumiliki ndiye mwenye nguvu kwenye maisha yako. Inategemea sasa umemilikiwa na shetani au umemilikiwa na Yesu. Lakini yule anayekumiliki wewe ndiye mwenye nguvu kwenye nini?
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yako. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Labda nitoe mfano ili unielewe tunaposema umiliki ni kitu gani. Tunaposema mtu amemilikiwa ni kitu gani? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Labda Grace uniletee hicho kiti, niletee kiti kimoja hapa nikuonyeshe. Pengine nikikuambia swala la kumiliki uelewe, lakini nataka uniangalie huku. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hichi ni kiti. Tunaposema nimekimiliki maana yake ni cha kwangu. Maana yake ni hata akija mtu mwingine anataka kukaa lazima idhini itoke kwangu.
Amina.
Lakini naweza nikamnyima kwa sababu ni cha. Lakini kinapokuwa cha kwangu naweza nikakifanya vyovyote. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Naweza nikaamka siku nikasema hichi kiti kuliko kikae hivi nitakipindua. Kinakaaje? Kinakaa hivi. Kwa sababu ni cha kwangu na mamlaka nacho.
Amina.
Siku nyingine nikiamka nasema hichi kikae hivi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Siku nyingine nikiamka nasema hichi kikae hivi. Kwa hiyo maana yake hiki kiti hakiwezi kujiendesha. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kama kiko chini yangu, mimi ndio mwenye mamlaka nacho ya kufanya chochote. Wakati mwingine naweza nikasema nikibebe au nikikalie. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Ndivyo na watu wengi walivyo kwenye ulimwengu wa roho. Tunaposema umemilikiwa, yule aliyekumiliki anakufanya chochote.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Anakufanya, anaweza akakukalia, anaweza akakugeuza, anaweza akafanya chochote kwako.
Chote.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Sasa inategemea umemilikiwa na nani. Inategemea umemilikiwa na nani. Kwa sababu tunaposema Mungu Yesu, kwa sababu duniani kuna miungu wawili tu. Kuna miungu wanaotawala dunia. Kuna Mungu Yesu, kuna Mungu Shetani. Nafikiri kuzimu wanamuita Shetani, wanamuita Mungu kwa sababu ni Mungu wao.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na neno Mungu ni kitu chochote kinachoabudiwa. Ndio maana kuna watu wanaabudu miti, kuna watu wanaabudu ng'ombe na vitu mbalimbali.
Amina.
Lakini duniani kuna Mungu wawili tu. Nao Mungu wawili wanamiliki watu kwenye dunia hii. Kuna Mungu Yesu, lakini kuna Mungu Shetani. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Shetani amebeba uharibifu wote. Mabaya yote yako kwa shetani. Ukisikia magonjwa ni shetani. Mara nyingi baba kuhani anasema hapa, magonjwa ni shetani.
Anasemaje? Anasema
Anasema
ukisikia magomvi ni shetani. Ukisikia umaskini ni shetani. Yaani shetani amebeba mabaya yote. Lakini Yesu amebeba mema yote. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yesu amebeba uzima. Yesu amebeba afya. Yesu amebeba nguvu. Yesu amebeba utajiri. Yesu amebeba amani. Kwa Yesu kuna mema yote.
Amen.
Lakini kwa shetani kuna mabaya yote. Sasa basi, yule Mungu anayekumiliki anaachilia vya kwake. Ndio maana ya kile kiti nilikuwa nakigeuza ninavyotaka. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nilikuwa nakigeuza ninavyo. Kwa hiyo yule Mungu aliyekumiliki anaachilia vya kwake. Yaani anafanya vya kwake ndani yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Anafanya vya kwake ndani yako. Kama umemilikiwa na shetani, lazima utakuwa mtu wa magonjwa. Lazima wachawi ukilala wanakukimbiza.
Ndio.
Lazima ukabwe. Lazima mateso yakae kwako. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Lazima magomvi, lazima uwe mtu wa magomvi. Lazima uwe mtu wa hasira. Hautakuwa mtu wa amani, unakuwa mtu wa hasira. Mabaya yote yanaachiliwa kwako. Lakini ukimilikiwa na Yesu, Yesu anaachilia mema yote kwako.
Amen.
Anaachilia uzima, anaachilia afya, anaachilia amani, anaachilia utajiri.
Amina. Amen. Amen. Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Mtu mwingine anaweza akaniambia, watu wengine hawajaokoka, wengine ni wachawi, wengine ni washirikina, wengine wana mambo mabaya, lakini wametajirika, wana utajiri. Fuatilia, utakuta unajua vya shetani anakupa. Ukitaka utajiri wa shetani anakupa, lakini akikupa anakupa masharti.
Ndio.
Unakuwa wa masharti. Unakuwa kila siku unaingiza milioni 10, milioni 8 hospitali. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Fuatilia. Fuatilia. Inaweza kama mtu hajaokoka, ni mshirikina, ana mambo ya kishetani, lakini ni tajiri. Lakini mfuatilia. Hana uzima, hana amani, hana afya ulionayo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu amemilikiwa na shetani. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wananielewa? Wangapi wamepata kitu?
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna watu wamemilikiwa na shetani bila kujijua. Kuna watu wamemilikiwa na shetani bila kujijua. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Ndio maana unakuta mtu mwingine unamuuliza, ise hicho kitu ulichofanya ilikuwaje? Anasema hata mimi mwenyewe sielewi. Kuna watu unamuuliza, ise unampenda Yesu? Anasema nampenda kabisa. Hata kama ni mlevi, hata kama ni mzinzi, hata kama ni kahaba, hata kama ni mtu wa namna gani. Ukimuuliza unampenda Yesu, anasema nampenda Yesu kabisa. Unamuuliza imekuwaje? Anasema hata sijui. Kuna mtu ukimwambia wewe ni wa shetani anakuchukia. Anafanya nini?
Anakuchukia.
Lakini kiuhalisia amemilikiwa na shetani.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hebu tusome ile andiko Mathayo 15 mstari wa 8 na wa 9. Tusome pale. Mathayo 15 mlango ule wa 15 mstari wa 8 na wa 9. Mstari wa 8 na wa 9.
Mathayo 15 mstari wa 8 na wa 9, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Hawa watu huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Anasema Waniabudu bure. Kuna mtu anakuja kuabudu kabisa, lakini amemilikiwa na shetani. Moyo wake uko mbali kabisa. Bwana Yesu atukuzwe. Moyo wake uko mbali kabisa na Yesu. Na ukimwambia ise umemilikiwa na shetani, anachukia. Anachukia kabisa. Anasema hamna, mimi nampenda Yesu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini jambo lingine, Yesu anamiliki kwa hiari. Yesu anamiliki mtu kwa hiari. Shetani anamiliki kwa mabavu. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa Yesu ni hiari, kwa shetani ni mabavu. Twende tusome Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Tusome pale. Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6.
Daniel sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Nebukadreza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha.
Ehe. Ehe.
Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha.
Mhm.
Wakasimama mbele ya ile sanamu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao.
Bwana Yesu atukuzwe. Hapa ni habari za mfalme Nebukadreza. Biblia inasema alisimamisha sanamu, akasema lazima kila mtu aiabudu, sujudie ile sanamu. Lakini ukiendelea kusoma utaona kuna vijana watatu ambao wao walikataa kuiabudu nini? Sanamu. Yaani shetani anatumia mabavu. Shetani ni lazima, lakini Yesu ni hiari. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yesu ni hiari. Tusome Yoshua 24 mstari wa 15. Yoshua 24 mstari wa 15. Yoshua 24 mstari wa 15.
Yoshua 24 mstari wa 15, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana Yesu, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana Yesu.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yoshua anawaambia Waisraeli, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Maana ni uchaguzi. Kwa Yesu ni uchaguzi, lazima. Lakini kwa shetani, ukikataa kwa Yesu, kwa shetani ni lazima.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa Yesu ni uchaguzi. Ndio maana anasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Lakini sio hivyo tu. Ukisoma Mathayo sura ya 7 mstari wa 13 na wa 14, utaona kuna njia mbili tu ziko mbele ya mwanadamu. Kuna inayoenda uzimani, kuna inayoenda upotevuni, inayoenda jehanamu. Kwa hiyo mwanadamu amewekewa chaguo.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ni maamuzi yako. Ni maamuzi yako. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini sio hivyo tu, ukisoma Marko sura ya 10 mstari wa 50 mpaka 52. Kianza pale mwanzoni kabisa utakutana na habari za kipofu Bartolomayo. Biblia inasema kipofu Bartolomayo alisikia watu wanapita, akasikia kelele kelele, akauliza, jamani kuna kitu gani? Watu wakamwambia Yesu mwana wa Daudi anapita. Na huku nyuma alishasikia habari za Yesu kwamba anaponya, anafungua watu. Kwa hiyo kipofu Bartolomayo akaanza kuita kwa nguvu, Yesu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Akaita, akaita, watu wakamwambia we, acha kelele. Lakini yeye akaendelea. Biblia inasema Yesu akasikia, akageuka. Alipogeuka akawaambia muiteni. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo Bartolomayo akaenda kwa Yesu. Hebu tusikie alipofika kwa Yesu, Yesu alimwambia nini? Fungua pale Marko 10. Marko 10. Tuanze mstari wa 50 mpaka 52.
Marko sura ya 10 mstari wa 50 hadi wa 52. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
Ehe.
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yesu anamuona Bartolomayo kwamba ni kipofu. Anaona kabisa huyu ni kipofu. Lakini Bartolomayo alipomfikia hakumwekea mkono kwenye macho akamwambia ona upate kuona, hapana. Alimuuliza unataka nikufanyie nini? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Alimuuliza unataka nikufanyie nini? Maana yake ni nini? Baraka za Yesu zipo, uponyaji upo, lakini inategemea unataka. Hata kama unataka kumilikiwa na Yesu, Yesu hakulazimishi. Ukitaka anaingia kwako, anakaa kwako, anaachilia uzima, anaachilia mema aliyoyabeba.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mtu mmoja alikuwa anatoa mfano siku moja, anasema unapoenda madhabahuni, Yesu anakuja na kapu limejaa kila kitu. Limejaa utajiri, limejaa baraka, limejaa uponyaji, limejaa uzima, limejaa kila kitu unachotaka. Sasa basi, ukifika madhabahuni inategemea wewe utakapomkaribisha Yesu. Inategemea utakapomruhusu Yesu. Ukimruhusu Yesu akaingia, anaingia na vile vitu vyote.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Anaingia na vile vitu vyote.
Vyote.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo ruhusa iko kwako. Ruhusa ya kumruhusu Yesu iko kwako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha hodi. Mtu atakayefungua mlango nitaingia kwake, nitakaa naye, nitakula naye.
Amen. Amen. Amen.
Maana yake ni nini? Funguo za kumfungulia Yesu unazo wewe.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Kwa hiyo kwa Yesu ni hiari. Hata ukitaka kupona huo ugonjwa ulionao ni wewe tu. Ni wewe tu. Ni wewe tu. Shida watu wengi wana tabia fulani. Mtu anaanza pengine ana shida fulani au anajaribu fulani kwenye maisha yake au ni mgonjwa. Unakuta mtu ana spidi, si tuseme 5G. Tunaweza kusema spidi ya 5G.
Yaani akianza kuja madhabahuni, anakuja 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 anakuja, alafu akifika mahali anaporomoka, anarudi nyuma. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Anarudi nyuma.
Nyuma.
Kumbe ile spidi yake aliyokuwa anakuja nayo angeendelea nayo, pengine zilikuwa zimebakia hatua 10 kufikia hitaji lake.
Ndio.
Na watu wengi wako hivyo. Unapotaka kitu kwa Yesu, kama umemkubali Yesu sawa sawa, nyooka.
Amina.
Mwambie jirani yako nyooka.
Nyoka.
Usiwe mtu wa kuja na kurudi nyuma.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Shetani akikumiliki anaachilia kila kitu kibaya kwako. Anaachilia kila kitu kibaya. Mathayo 13 tuanze 24 mpaka 28.
Mathayo 13:24 mpaka 28, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa na wenye nyumba wakaenda kumwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Katika konde lako limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye?
Amen. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Shetani akiingia kwako, anapanda kila kitu. Anapanda uharibifu wote.
Ndio.
Anapanda mabaya yote.
Ndio.
Unaona Biblia inasema ufalme wa Mungu unafanana na mtu aliyepanda mbegu njema kondeni mwake. Alafu yule mtu akaondoka, akaja adui. Watu walipolala, akaja adui akaingia akapanda uharibifu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kulala ni kumruhusu shetani.
Ndio.
Kulala ni kukubali kumilikiwa na shetani.
Ndio.
Shetani anapomiliki mtu anapanda uharibifu, lakini Yesu anapokumiliki anapanda mema. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Anapanda mema. Tusome Yohana sura ya 6 mstari wa 35. Yohana 6 mstari wa 35. Yesu akikumiliki anaachilia uzima. Kwanza tu yeye ni uzima. Yeye ni uzima, yeye ni nuru. Akiingia kwa mtu lazima uzima utawale kwake. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 35.
Yohana sura ya 6 mstari wa 35, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yesu anasema yeye ni chakula cha uzima. Maanake Yesu ni uzima. Unapokubali anakumiliki, uzima unatawala kwako.
Amen.
Amani inatawala kwako.
Amina.
Baraka zinatawala kwako.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Mwisho, ni nini kinaonyesha Mungu yupi anakumiliki? Utajuaje kama huyu mtu anamilikiwa na Mungu Yesu Kristo au shetani? Utajuaje? Jambo la kwanza, matendo ya mtu. Matendo ya hivi, unafahamu matendo yanaongea kuliko maneno. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Matendo yanaongea kuliko maneno. Mtu anaweza akaongea hapa vizuri kabisa, lakini ukimfuatilia kimatendo yuko tofauti.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Matendo ya mtu, matendo yanaonyesha Mungu yupi anakumiliki.
Yesu atukuzwe.
Amina.
Matendo yanaonyesha Mungu yupi anakumiliki. Hebu tena tufungue kitabu cha Tito. Tito sura ya kwanza mstari wa 16.
Tito sura ya kwanza mstari wa 16, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Amen.
Kuna watu wanakiri kwa midomo yao. Mtu anakwambia nimeokoka, lakini mfuatilie kimatendo, sifuri kabisa. Ndio maana Biblia inasema wanakiri kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Matendo ya mtu yanaonyesha ni Mungu yupi anakumiliki. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini jambo la pili ni ndoto. Ndoto zako zinadhihirisha Mungu yupi anakutawala. Ulimwengu wa roho, maisha ya mwanadamu yamebebwa na ulimwengu wa roho. Maisha ya mwanadamu yamebebwa na ulimwengu wa roho.
Wa roho.
Ndoto zako zinaonyesha Mungu yupi anakutawala. Huwezi niambia kila siku unakimbizwa na wachawi alafu unasema Yesu yuko ndani yako. Hivi unafahamu Yesu akiwa ndani yako, Yesu akikumiliki, maanake hakuna mchawi anaweza kukusogelea.
Amina.
Wachawi wakija, unaona kabisa unawapiga maadui zao.
Ndio.
Kuna watu wengine ukiwauliza, mtu anakwambia kabisa mimi nimeota napigana na mtu fulani na nimempiga nimempiga mpaka nimemuua. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mtu kama huyo ana umiliki wa Yesu.
Amina.
Yesu akiwa ndani yako, mchawi akusogelee.
Ndio.
Ukiona mchawi anakusogelea, jua huna Yesu. Yesu hajakumiliki.
Ndio.
Jua shetani amekumiliki. Maana shetani akikumiliki anafanya chochote. Anafanya
Chochote.
Utaona unakaliwa, ukilala usiku wanakubeba wanakupeleka msituni, wanakubeba wanakupa nyama, wanakubeba wanakupeleka kuzimu. Ukilala usiku, ndoto zinadhihirisha Mungu yupi anakutawala. Mwambie jirani yako, ndoto zako zikoje?
Ndoto zako zikoje?
Je, umekuwa mtu wa kukimbizwa?
Je, umekuwa mtu wa kukimbizwa?
Umekuwa mtu wa kusukumwa na kuangukia kwenye mashimo marefu?
Umekuwa mtu wa kukimbizwa na kusukumwa maishani?
Umekuwa mtu wa kula, umelala, umekula vizuri kabisa, umeshiba, sijui ugali furu au kitu gani, umeshiba kabisa, alafu usiku unajiona umekaa unakula. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ndoto. Ndoto. Ukiona bado ndoto zako hazijabadilika, jua una umiliki wa shetani bado.
Ndio.
Jua una umiliki wa shetani bado. Na lazima ukubali shetani atoke ndani yako.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa sababu kwa Yesu ni hiari. Unaweza ukaamua ukaing'ang'ania hiyo hali ulionayo, au unaweza ukaamua ukasema ni mwisho, na ikawa mwisho.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo uamuzi uko kwako. Uamuzi unao wewe. Kwa hiyo ndoto zinaonyesha Mungu anayekutawala. Lakini jambo la mwisho, maneno yako. Maneno yako. Kila unachokitamka kinatudhihirishia Mungu uliye naye.
Ndio.
Ukiona mtu ni Sengenya sengenya watu, huyo ana umiliki wa shetani.
Ndio.
Amemilikiwa na shetani. Kwa sababu mambo yote haya mabaya mabaya yako kwa shetani. Ukiona mtu yeye wa kutamka laana tu, hamnaga baraka kwenye kinywa chake, ujue huyu amemilikiwa na shetani. Twende tukasome mistari michache alafu tumalizie. Na Luka sura ya 6 mstari wa 45 na mwingine afungue Mathayo 12:34. Ni giza. Ndio maana Yesu akiingia kwako, kama kulikuwa na giza, kama kulikuwa na wachawi, kama kulikuwa na yote. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ni nuru.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Some andiko la mwisho, Mathayo 12:34.
Mathayo sura ya 12 mstari wa 34, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Amen.
Anasema kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Jikague. Mungu yupi anakumiliki? Mwambie jirani yako, hebu jikague. Mwambie tena jikague.
Jikague.
Mungu yupi anakumiliki?
Mungu yupi anakumiliki?
Tuzungumzia maneno ya kinywa, tumetuzungumzia ndoto. Mungu yupi anakumiliki? Ni kweli umeokoka? Ni kweli Yesu anakumiliki? Au mtu unaturidhisha umeokoka? Au bado wewe ni miliki ya shetani? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ni tamanio langu Yesu akutoe huko leo.
Amen.
Ni tamanio langu uwe miliki ya Yesu leo.
Amina.
Yesu akumiliki, kwa sababu Yesu amejaa uzima, lakini amejaa mema yote. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaugua kwa sababu bado shetani amekumiliki. Bado. Bwana Yesu atukuzwe. Yesu amebeba mema yote, ila shetani amebeba mabaya yote. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa lazima kumkataa shetani